Kuna wakati kuna vyakula ukila we mwenyewe unajihisi kabisa hapa hapa sijiamini amini. Kwa mfano maharage, ukiwa umekula maharage unakosa hata ujasiri wa kuwa mbele na rafiki zako. Unajikuta kwa mfano umekaa na rafiki zako ila unaona hapa tumbo limekaa. Unakuja kwanza pembeni kwanza. Nakatuliza kwanza. Alafu unarudi tena. Bana, yani bwana, yani tatizo ni kocha. Kocha itakiwa kwanza ambadilishe. Maana kocha alikuwa ameakanyaga. Wazazi wetu mara nyingi waga wana kama ana fedha unaona kabisa unamwambia mzee, mzee kuna kajinzi hapo kakali, kana kuenea hako. Ah, mzee kana nienea aka kajinzi. Hebu ngoja tuzunguke zunguke kwanza afu tutapita. Kumbe unajua kabisa hapa hamna hela hapa.
Yaani mwanangu, cha kwanza kabisa ulivyoingia hapo nikakufananisha na mchekeshaji mmoja anaitwa Mzee Ujwangu. Marehemu. Yaani una body fulani ya design ile pale au Mwanachia marehemu na nataja marehemu kama marehemu. Story yako ya mara kwanza ulivyoanza ya maharage nikaona yes, mwamba kama ana kitu ila ukakosa confidence. Ya pili ukapoteza kabisa.
First time.
Ya tatu ukapaisha. Ni ukipanda tu hivi kwanza ile tabasamu, tabasamu fanya hii. Umeona? Umeona vitu hivyo? Umeona? Ukitokea tu yani kisura chako fulani unaona visikio vilivyosimama kama Mr Bean. Yaani una vinjino fulani hivi yani. I say you are so beautiful, handsome for comedy. Kiingereza ChekaKisomi. Unajua tunaona mimi sijui Kiingereza nini. You are good, my friend.
Thank you, thank you.
All right.